Kuna vijana tayari wamekwisha anza kuchangamkia fursa ya kutaka kumrithi Diamond Platnumz. Hii ni baada ya ZUCHU leo hii kutangaza rasmi kuachana na Diamond. Hii alikuwa anawapa wale followers wake wa GPG. GPG anamaanisha ni Good People Gang, yani familia yake ile ya GPG, familia yake ya Good People Gang. Ila ZUCHU mimi kuna namna na mashaka naye sana. Sio mara yake ya kwanza kuandika maandiko kama haya. Amekuwa akiandika sana huko nyuma. ZUCHU ni mtu ambaye yuko very emotional, ni kama diva tu. Akiudhiwa kidogo atataka kuandika Instagram, sitaki sitaki. Sio mtu ambaye ana moyo ule wa kisanii. Ni mtu ambaye yuko very emotional. Ndio maana hata kukutia block ZUCHU ni kitendo cha dakika 0. Ukimkorofisha kidogo tu, kitendo cha kukutia block ni kitendo cha dakika 0 kwake. So leo ametangaza rasmi kuachana na Diamond Platnumz. Nadhani hii ni kutokana na yaliyotokea jana. Unajua AALIYAH aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Sasa jana bana, as you know, sio jana tu, kwenye birthday yote hii ya Mama Dangote, na niliwaambia hii taarifa majuzi kwamba AALIYAH amekuwa mstari wa mbele sana. Inaonekana dhahiri shahiri kwamba anapendwa na mama yake na Diamond, yani anapendwa na Mama Dangote. So jana pia akawa mstari wa mbele. Alafu kwa wale ambao wamfahamu, baada ya kuitwa kutoa zawadi, ule muda anaondoka tu, kuna muda Baba Levo akachomoa betri akamuita shemeji. Sasa wewe jiulize, shemeji kwa nani? Anamaanisha shemeji kwa Diamond. So nadhani kitendo kilichotokea jana ndio kilichomtia hasira ZUCHU mpaka kufikia hatua ya kuandika andiko hili.
Karibu sana, ni mwenyekiti wa kamati hii ya shughuli, nami nakukaribisha Lia kuja kutoa zawadi kwa Mama Platnumz. Karibu sana Lee. Aha. Anaitwa Lee, the presenter huyu Safi Media, the switch pale. Ndio, nadhani ni mtu wa kuskani huyu Baba Levo kama sijakosea. Karibu Lee.
Mama, happy birthday. Nakupenda, si unajua sana. Mimi nitatoa milioni 1.
Na bad news ni kwamba ana ujauzito, so anaenda kuwa single mother kama kweli hizi hasira zake hazitakwisha. Ila amekuwa ni mtu ambaye anaandika ya maandiko alafu hasira zikiisha anarudi. Amekuwa ni mtu ambaye anaandika ya maandiko sana, hasira zikiisha tu anarudi. Ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram: mimi na aliyekuwa mwenzangu we are now separated and going through a divorce, kwamba mimi na aliyekuwa mwenzangu sasa hivi hatuko pamoja tena, yani tumetengana na sasa tupo katika hatua zile za kupeana talaka kumradhi. Akasema kwamba I announced this with a heavy heart. After 6 years of being together, I have finally decided to choose myself. Ninatangaza hii moyo wangu ukiwa mzito kwelikweli, ukiwa unabubujikwa na machozi. Baada ya miaka 6 ya kuwa pamoja, nimeamua sasa kujichagua mimi mwenyewe. Namtakia aliyekuwa mwenzangu Nasib Abdul na familia yake kila laheri. Yaani familia ya Diamond inaonekana kuna namna mwanamke ili aweze kupitishwa pale sio kazi ndogo. As for me, muda huu ni wa kupona na kufoka zaidi kwenye afya yangu na kazi zangu. Riski imeisha, alhamdulillah, tulijaribu lakini Allah ana mipango yake na sina budi kuikubali. Ndo binadamu, ndo maisha. Sawa ZUCHU, je, umeandika haya ukiwa unamaanisha? Siwe kesho tu hasira zikiisha ukabusiwa kwenye shingo basi unarudisha majeshi. Kama mmeachana achaneni basi, na vijana wengine waanze kujaribu bahati zao. Huenda hata mimi zamani naweza nikajaribu bahati yangu pale. Au mnasemaje? Diamond asije akanisikia jamani. Diamond akinichukia taenda wapi mimi? So wewe unaonaje? Hebu niachie maoni yako kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlelsimba. Bye bye till the next time.